Pesa kuliko kuchukia utu. Leo nataka kusema mambo haya yamekuwa ni ajabu sana. Leo ndugu wa tumbo moja kutopendana ni kitu cha kawaida kabisa. Hata wanaweza kauana tu kwa sababu ni wa tumbo moja, wamenyonya ziwa moja, wamenyonya titi moja la mama, wametokea kwenye tumbo moja, lakini ndugu hao wanaweza wakachukiana, wakabebeana visu, wakauana. Kwa nini? Upendo wa wengi umepoa. Ni unabii. Usitake unabii huo utimie juu ya maisha yako. Usitake unabii huo baba utimie juu ya maisha yako. Nataka kusema iko hatari kubwa sana tunayo inayokuja duniani. Nataka kusema Biblia inasema katika kitabu cha Isaya, dunia kama kulewa imelewa kama mlevi, inawayawaya kama machela, na mwisho itaanguka. Kwa hiyo yeyote anayeshikana na dunia atapata aibu kubwa. Usishike dunia. Biblia inasema katika kitabu kile cha waraka wa Yohana ile sura ya kwanza mstari wa pili na sura ya kwanza ile sura ya pili mstari wa 15 anasema apendaye dunia na mambo yake, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Nataka kusema dunia ione kama ilivyo, inapita na mambo yake, inapita na tamaa zake, inapita na watu wake, inapita na viongozi wake, lakini hao wanaompenda Mungu hawatapita, wanadumu hata milele. Hivyo katika majira haya nakutamkia, badilisha mwelekeo wa maisha yako. Nataka kukuambia, badilisha mwelekeo wa maisha yako. Upendo, hakikisha, jichunguze mwenyewe una upendo. Je, mimi nawapenda watu? Kwa sababu Mungu aliupenda ulimwengu, Mungu aliwapenda watu. Katika siku ya jana nakumbuka nilikoti kitabu kile cha Waebrania ile sura ya 12 na ule mstari wa 14 inasema ya kwamba tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu, pasipokuwa na huo hakuna mtu atakayeweza kumwona Mungu. Kama unataka kumwona Mungu, patana na mama yako, patana na baba yako, patana na jirani yako, patana nao. Upendo wa wengi utapoa. Unabii usitimie kwako. Unajisikiaje wewe? Unajisikiaje wewe baba? Unajisema nimekamilika, unaenda msikitini kufanya swala, unaenda kanisani kufanya ibada, kumbe wewe hujapatana na ndugu yako. Hiyo ibada yako ni batili. Mungu haipokei ibada ya watu wenye chuki. Mungu haipokei ibada ya watu ambao wenye kinyongo. Mungu anapokea ibada ya watu wenye moyo safi. Biblia inasema heri mwenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Wewe utamwonaje Mungu na moyo wa kinyongo? Ukiona ndugu zako wanafanikiwa unachukia, unapata kajiba kamoyo, unasema kwa nini amefanikiwa? Kwa nini sio mimi? Fanya kazi kwa bidii. Kwa nini sio ufanyi kazi umekuwa mvivu? Fanya kazi, acha kuwa na wivu. Anakwambia mwenzako, mimi bodaboda nimeendesha leo nimepata 100,000. Unaanza kuona kwa nini yeye? Unamwendea kwa waganga. Acha ujinga, fanya kazi kwa bidii. Mungu amesema tabariki kazi za mikono yetu. Ukifanya kazi kwa bidii, Mungu ni mwaminifu. Mungu hajipingi. Ukifanya kazi kwa bidii, Mungu alibariki kazi za mikono ya Kaini na Habili, lakini walipofika mahali pa kutoa sadaka ikaingia wivu. Kwa nini sadaka imekubaliwa kwake na kwangu imekataliwa? Hiyo ikaleta shida, ikainua mauti. Kwa hiyo siku za leo watu wengi tunaishi kama mauaji, kwa sababu kuua sio mpaka uchukue kisu, bastola umpige mtu. Ukiwa na chuki na jirani yako, wewe ni muuaji, ndio Biblia inasema.